Karibu katika kipindi chetu cha leo cha Kidodi Podcast ambacho sasa hivi kiko hewani, na kwa leo tuna mgeni wetu rasmi, ndugu Paul Mashauri, ambaye yeye ni mtaalamu wa masuala ya uchumi, na kwa ujumla tutakuwa naye hapa siku ya leo katika mazungumzo rasmi kuhusu hali ya uchumi wa nchini Tanzania, na zaidi tutakuwa tunaongelea katika masuala ya uchumi wa viwanda. Ndugu Paul Mashauri, karibu sana katika kipindi chetu cha leo kupitia podcast, na mimi hapa ni kwa mtangazaji wako ndugu Amini Ali. Karibu sana ndugu Paul.
Asante sana ndugu Amini Ali, na hongera kwa kazi kubwa.
Nashukuru sana ndugu Paul kwa kuweza kukubali kuja kwako hapa katika kipindi chetu cha leo. Na kwanza nitapenda kujua historia yako, wewe ni nani, unafanya nini, na vile vile kwa hivi sasa uko katika sekta gani ambayo unaifanya katika taifa letu la Tanzania.
Asante sana. Kimsingi mimi ni Mtanzania, ni mwananchi ambaye napenda maendeleo, lakini taaluma yangu hasa ni uchumi, lakini vile vile katika sayansi ya jamii, na nashiriki sana katika kufanikisha maendeleo ya nchi yangu na kupata nafasi kupitia sekta binafsi na sekta ya umma, na kwa kipindi kirefu sana nimekuwa ni mshiriki tu mzuri katika michakato na kamati mbalimbali za kitaifa kupitia sekta binafsi, kuanzia CTI au Shirikisho la Viwanda Tanzania kwa muda mrefu, miaka mingi, nikiwa mmoja kati ya wanachama alafu wadau wakubwa wa kitengo cha SMEs au Small and Medium Sized Enterprises. Vile vile TPSF, ambapo TPSF kama chombo kinachowakilisha sekta binafsi Tanzania, nimeshiriki katika kamati mbalimbali, na kwa sasa hivi mimi ni mfanyabiashara, kwa niko katika biashara mbalimbali, ikiwa ni pamoja na biashara za kuuza mashine mbalimbali za viwandani, lakini vile vile nimewekeza katika sekta ya ulinzi, nikimaanisha kampuni ya ulinzi. Halikadhalika nimewekeza katika sekta ya usafirishaji, nikimaanisha biashara ya magari, hasa katika eneo la kuchukua wafanyakazi wa maofisini wa taasisi na kampuni mbalimbali.
Asante sana ndugu Paul kwa historia fupi yako binafsi kuhusiana na wewe mwenyewe binafsi na shughuli zako mbalimbali ambazo unazifanya. Kwa ujumla wake, kwa kuangalia taifa letu la Tanzania katika vipindi tofauti, tangu kipindi cha kwanza cha utawala wa baba wa taifa, kipindi cha pili, kipindi cha tatu, kipindi cha nne na kipindi cha tano, na hivi sasa tunaelekea katika kipindi cha sita cha utawala wa rais wetu ndugu Samia. Labda mimi katika mada yangu ya leo nitagusia zaidi katika uchumi wa Tanzania na nitaelekea zaidi katika eneo la viwanda. Labda unaweza kutueleza tu kidogo kuhusu hali halisi ya sekta ya uchumi wa Tanzania lakini katika viwanda.
Asante. Kifupi ni kwamba nchi yetu imepitia hatua tofauti za kiuchumi. Kuanzia baada ya nchi yetu kuweza kupata uhuru, serikali yetu ya kwanza kabisa ilijikita katika kutengeneza rasilimali watu, kuwekeza katika mifumo ya elimu, kuweza kupata watendaji ambao wangesaidia nchi katika kukuza elimu, kwa sababu wakati tunapata uhuru hatukuwa na wataalamu wengi wa kutosha, na kama unakumbuka hata katika baraza la mawaziri kwa kiasi kikubwa pia tulikuwa tuna wageni ambao walimsaidia Rais Nyerere katika kuweza kujenga nchi yetu. Lakini tunaita ni kama mabadiliko makubwa yalitokea katika mageuzi ya mfumo wa uchumi baada ya kuingia katika huu uchumi wa kibepari, nikiita mixed economy, katika ile miaka ya 1980, kwa sababu kabla ya hapo shughuli nyingi za kiuchumi zilikuwa zinafanywa na sekta ya umma. Nafikiri unakumbuka Bwana Amini, hata viwanda vingi ambavyo vilikuwa vimejengwa Tanzania kwa ni pamoja na viwanda vya kuchakata baadhi ya mazao kama pamba na kadhalika, vilikuwa ni viwanda vya umma, na hata mashirika ya biashara kama RTC nayo pia yalikuwa ni mashirika ya umma. Maanake ni kwamba watu wa kawaida hawakuwa na uwezo na nafasi kutokana na sera na sheria Za kuweza kuingia katika sekta mbalimbali ikiwa ni pamoja na viwanda. Na bahati mbaya sana ni kwamba katika mazingira ambayo yana sababu nyingi, tulijikuta hata viwanda vyetu vile vya awali ambavyo vilikuwa vimetengenezwa havikuweza kukaa kwa muda mrefu, na kwa mantiki hiyo tulikuja katika mfumo wa kuweza kuingiza sekta binafsi katika eneo la viwanda, na ndipo ambapo tunaanza kuona sasa mabadiliko yakitokea katika ile miaka ya 80 mwishoni na kuanzia ile miaka ya 90. Tukapata pia wawekezaji wengi wa kigeni wakawekeza katika viwanda, lakini changamoto bado imekuwa ni kubwa kwa sababu kimsingi watu wetu walio wengi wana historia za kufanya trading au nikiita biashara hizi za kununua na kuuza. Kwa hiyo uwekezaji katika uzalishaji sio jambo ambalo watu wengi wameishi nalo, ukiondoa tu jamii fulani za Kiafrika za Kitanzania ambazo zinatokana na mahusiano na nchi za nje, kwa mfano jamii za Kiasia ambao wao uzalishaji ni sehemu ya utamaduni wao. Kwa hiyo ukiangalia sasa hizi bado eneo la viwanda liko chini. Tumepiga hatua katika baadhi ya maeneo, hasa viwanda vikubwa vya uzalishaji wa zile huduma au bidhaa ambazo zinahitajika na watu wengi. Ukiangalia kwa mfano viwanda vya kuzalisha kanga hizi textile, sekta binafsi imewekeza sana. Kuna viwanda kama KTM na vinginevyo. Ukiangalia viwanda vya kutengeneza baadhi ya bidhaa ambazo zinatokana na mazao, hapa kuna viwanda ambavyo kwa mfano vinazalisha mafuta ya kula. Kuna viwanda ambavyo vinatengeneza bidhaa za mwisho za chakula kama mchele, kuna unga wa ngano, kuna unga wa mahindi, lakini maeneo mengi bado hajapata uwekezaji wa kutosha. Kwa hiyo bado tunaagiza sana kuliko kuzalisha nyumbani, na hii inaletelea kuwa na upungufu wa tunaita ni deficit balance of payment, yani tofauti kati ya kile ambacho tunakizalisha na ambacho tunakiagiza ni kubwa sana, na hii ni mbaya kwa uchumi kwa sababu inahamisha ajira zetu na vile vile inafanya serikali iwe na mzigo mkubwa kwa sababu inabidi itumie fedha za ndani katika ununuzi wa vile ambavyo hatuna kama teknolojia, na inaleta gharama katika uendeshaji wa serikali.
Asante sana ndugu Paul kwa mtizamo huu ambao umeuona halisi wa hii sekta ya viwanda. Labda unaweza kunieleza kidogo tu wapi tulikosea katika kuanzisha viwanda vyetu na sababu gani tulikosea, na vile vile tunaweza kuangalia hali halisi ya mabadiliko ya dunia. Tanzania imetengeza sera ya viwanda na sera hiyo imeelekeza katika viwanda vya aina nyingi sana. Sasa labda unaweza kunieleza kidogo tu viwanda vya aina gani ambavyo unavihisi ni muhimu katika taifa letu na ambavyo vitaweza kuleta tija katika taifa katika mabadiliko ya sasa ambayo ya Tanzania ya viwanda.
Asante. Cha kwanza kwenye uchumi inabidi watu wajue mchakato au hatua za uzalishaji ziko katika ngazi zipi, kwa sababu kwenye uzalishaji kwanza kuna ule uzalishaji wa msingi tunaita primary industries. Kwa hiyo aina yoyote ya uzalishaji ambao unachukua rasilimali za asilia na kuzizalisha, kwa mfano labda kilimo, ukija kwenye mafuta, ukija kwenye gesi, hiyo inaitwa ni primary production, ambapo inakusaidia wewe kuweza kupata malighafi za kuweza kuzitumia katika uzalishaji mwingine. Baada ya hapo kuna ile secondary production, nikimaanisha kwamba ushapata sasa malighafi, unazichakata zile, unazitengeneza ili uweze kupata bidhaa. Kwa maana hiyo, kama unazungumzia misitu, unazungumzia karatasi, unazungumzia upatikanaji wa mbao, kama unazungumzia mazao ya kilimo, unazungumzia kupata kulima kwa mfano korosho, baada ya hapo kuweza kuzitengeneza katika hali ambayo unaweza ukaiuza. Hiyo ni hatua ya pili kwenye uzalishaji. Na hatua ya tatu ni ile mifumo ambayo inasaidia sasa huu uzalishaji uweze kuingia sokoni. Mifumo kwa mfano ya masoko, mifumo ya fedha, mitaji na kadhalika. Sasa ukitizama historia ya nchi yetu, kwanza kabisa katika ile miaka ya mwanzoni, viwanda vingi ambavyo vilikuwa vimejengwa kimsingi havikuwa na mfumo mzuri wa uendeshaji wake. Sasa katika mazingira ya kutokuwa na rasilimali yote ya kutosha, tulijikuta tukiwapa watu ambao hawakuwa na uzoefu wa uendeshaji wa viwanda, hiyo namba moja. Lakini namba mbili, hawa watu hawakujua tunaita ile ni value chain ya viwanda, kwa sababu kiwanda kama kiwanda Hakisimami peke yake. Kuna ile thamani ambayo inatokana na sekta nzima ya kiwanda chenyewe. Kwa mfano, unapotaka kuzalisha mbao au madawati, hauangalii tu mashine za madawati, unaangalia hata upatikanaji wa mazao ya misitu unapatikana kwa kiasi gani, kwa kiwango gani. Lakini cha pili, ule upatikanaji wa hiyo misitu unawezaje sasa ukachukua usafirishaji kwa wepesi zaidi kutoka katika maeneo ya uzalishaji kupeleka katika viwanda. Lakini cha tatu pia unaangalia, je, kuna watu ambao wameandaliwa na wana uzoefu na wamebobea katika maeneo ya misitu ili kuweza kuajiriwa katika viwanda hivi na kuzalisha. Lakini bado unaenda mbele zaidi, unaangalia, je, tuna uwezo wa kuzalisha kwa bei nafuu zaidi kuliko nchi nyingine, na kwa nini tunaweza kufanya hivyo? Je, haya mazao ambayo yanapatikana haya ya misitu, ningeagiza magogo kutoka labda tuseme Kongo kuja hapa, na nikitumia magogo ya hapa ndani uzalishaji, wapi kuna unafuu wake? Sasa unakuta mtu ambaye labda amepewa mamlaka ya kuweza kusimamia hana huo uzoefu wala hana huo ubobezi katika hilo eneo la misitu, lakini amepewa dhamana ya kuweza kuongoza. Sasa hapo unakuta changamoto, unashindwa kuendesha kiwanda kwa faida, na matokeo yake inabidi serikali iingize tena hela za kuweza kuendesha ile shughuli ya maendeleo. Kwa hiyo hapo ilikuwa ni changamoto kubwa, na ndio maana viwanda vingi vilikufa, na hii ikaleta shida kubwa katika ukuaji wa viwanda katika nchi yetu.
Asante ndugu Paul. Kwa kuzingatia tu sekta hii ya viwanda, tumegundua kwamba viwanda vingi vyetu ambavyo viko katika nchi yetu bado tunatumia taaluma kutoka nje, bado hatujaweza kuwa na taaluma yetu. Na ukiliangalia hilo, bado serikali ina mzigo mkubwa sana katika kuweza kuendesha viwanda kutokana na taaluma kutoka nje. Je, unahisi hili tunaweza kulitatua sisi kama serikali ya Tanzania kwa ujumla wake kutokana na taaluma wataalamu wetu ambao tunao katika kujenga viwanda vyetu? Kwa mfano, umezungumzia suala la magogo. Nafikiri tumegundua kwamba Tanzania hivi sasa ni nchi ambayo ina misitu mingi, lakini bado hatuna viwanda vya kuweza kutengeneza labda vifaa mbalimbali vya madawati katika taifa letu, na suala hili bado ni suala kubwa sana katika taifa letu. Je, unaonaje suala hili katika viwanda vya namna hii? Tufanye nini ili serikali ikaribishe wawekezaji au wawekezaji wa ndani waweze kuwekeza viwanda vya namna hii ili kukidhi mahitaji ya utengenezaji wa madawati katika taifa la Tanzania?
Asante sana Bwana Amini Ali. Kwanza niseme tu ya kwamba eneo la misitu ni eneo kubwa sana katika uchumi wa dunia. Ukiangalia nchi ambazo zimepiga hatua kama Urusi, Marekani yenyewe, Canada, Brazil, ukiangalia wameweza kutumia vizuri sana mazao ambayo yanatokana na misitu. Na faida iliyopo kwa nchi yetu kama Tanzania ni kwamba karibu 40% ya nchi yetu ni misitu. Tuna misitu kule Iringa kwa mfano, mikubwa sana kwa miaka mingi sana. Sasa changamoto ambayo ipo ni kwamba lazima mikakati ya nchi iendane na, yani dira ya nchi ndiyo inaoongoza utaratibu wote unaofuata katika uzalishaji wa viwanda mbalimbali, kwa sababu ili biashara iweze kujitegemea na kupata faida, biashara hii lazima iwe na ecosystem. Sasa naposema ecosystem nikamaanisha na kwamba mazingira ya biashara yawe na uwezo wa kuisaidia hii biashara kuweza kukua. Changamoto ambayo nafikiri tumekuwa nayo kwa muda mrefu ni kwamba tumekuwa hatuna consistency au mwendelezo wa nini ambacho tumeamua kukiwekea mkakati wa kutosha na yakinifu. Duniani kote, Bwana Amini, unajua kabisa ya kwamba maendeleo ya nchi nyingi yalianza kwa kuangalia maeneo ambayo wangeweza kupata tija. Ukienda katika baadhi ya nchi utagundua kutokana na mazingira yao, kwa mfano, waliamua sana kuweka nguvu kwenye uzalishaji labda wa aina fulani za bidhaa. Wengine wakaamua kuweka nguvu katika huduma. Nchi kama Singapore unakuta ni sehemu ambapo ni kitovu cha huduma. Mimi niko China hapa, lakini ukiongea na Wachina, ukiongea na Marekani, ukiongea na nchi zozote hizo watakwambia kwamba Singapore huduma za fedha, huduma za kibiashara, yani ile tertiary industry imeendelea sana. Wameona hapo ndipo wana uwezo wa kuweka nguvu zao. Nchi nyingine kwa mfano kama Uswizi waliona sekta ya fedha inaweza ikawatoa. Nchi nyingine utalii. Sasa ni changamoto kwamba sisi tulikuwa tumeamua kutoka mwanzo kuweka nguvu sana katika kilimo, Lakini katika kilimo chetu kile bado hatukuweka nguvu katika utafiti, hasa utafiti wa kuweza kuleta productivity au uzalishaji kwa wingi. Tuna ardhi nyingi ya kutosha, lakini swala la uzalishaji sio ardhi, ni katika ile ardhi ulionayo unafanya nini. Unaweza kuwa na ardhi ndogo, lakini kutokana na utafiti una uwezo wa kuzalisha vitu vingi sana, na hatukuwekeza sana katika utafiti. Kwa mantikio tumejikuta ya kwamba tuna ardhi kubwa, lakini uzalishaji wetu na kiwango cha chini sana. Na hiki ndicho ambacho nakiona sasa hivi kwamba ni muhimu sana tukawa na kiasi kikubwa cha research and development, na tuweke utaratibu huu katika sekta zote. Kwa hiyo kama tungejipambanua mapema tukajaribu kuwekeza sana kwenye research, yani utafiti wa maeneo ambayo tuna comparative advantage, au tuna uwezo wa kufanya vizuri kuliko wengine, hasa kwenye kilimo. Mpaka leo hii pengine tungekuwa tunazalisha kwa kiasi kikubwa, na tungekuwa kwa mfano tumeenda mbele zaidi katika kuwa na viwanda vya kutosha katika eneo hilo la kilimo. Sasa ukiangalia kwa mfano nchi nyingi leo hii zinatanua wigo wa uchumi wao, yani wanafanya diversification. Ukienda leo Dubai kule au United Arab Emirates wanafanya mafuta, lakini wanaingia katika sekta nyingine, katika utalii. Ndio maana wanachukua kina Ronaldo, wanawanunua, wanawapeleka kwao, ni sehemu ya utalii. Wanawekeza katika maeneo ambayo hayategemei kitu kimoja, lakini hawakuanza hivyo, walianza kufocus kwenye mafuta. Kuna sisi sasa hivi tuna diversify, lakini changamoto ni kwamba tunatanua wigo wakati sekta kama sekta hasa zile za msingi bado hazijakuwa. Kwa maoni yangu mimi, Bwana Amini, ningesema tu ya kwamba bado nchi yetu ina nafasi kubwa, kwa sababu tayari tuna rasilimali watu ambao wamesoma vizuri. Tayari tumeshagundua nchi yetu ina rasilimali gani. Kinachotakiwa kufanyika ni kuongeza nguvu katika uzalishaji, hasa wa yale maeneo ambayo yameajiri watu wengi. Kwa mfano kilimo. Hasa kilimo hiki kinaenda katika mambo mengi. Unapozungumzia kilimo, mpaka kilimo cha misitu. Kumbuka misitu kama misitu pia ni ecosystem. Misitu kama kwa mfano haitunzwi, maanake ni kwamba hata upatikanaji wa mvua unakuwa ni hafifu. Kama misitu pia haizalishwi katika mfumo wa kwamba badala ya kutegemea tu uoto wa asili, yani watu kupanda miti mipya, maanake ni kwamba utaathiri pia tabia nchi, lakini vile vile utaathiri upatikanaji wa malighafi ambao tunazihitaji katika maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo kama tutawekeza katika viwanda ambavyo cha kwanza vitaboresha uzalishaji, nikimaanisha kilimo, nikimaanisha katika ulimaji wa misitu, tutakuwa na viwanda vidogo vidogo vya kusaidia watu wetu hasa awali ya chini kabisa kuweza kuzalisha kwa wingi kwa sehemu ndogo. Kama mtu ana bustani, basi azalishe katika bustani ile ile ndogo mazao ambayo yana afya, ambayo yanakidhi viwango katika masoko ya kimataifa na masoko ya ndani. Na baada ya hapo sasa kwenda katika mfumo mwingine ambao utasaidia upatikanaji wa fedha, wa mitaji, ili ule uzalishaji uweze kupata thamani, kwamba huyu mkulima wa kawaida sio tu awe mzalishaji ambaye hapati faida, wanaopata faida ni madalali, lakini mfumo wa fedha umsaidie yeye kuweza kuzalisha, ili hata kama atapeleka sokoni apeleke bidhaa ambayo ana uwezo wa kusema bei yake ina thamani na inamsaidia yeye katika kuendeleza kilimo chake, na vile vile kumfanya kuingia katika uchumi rasmi au money economy.
Asante ndugu Paul. Hapo hapo tu nitarudi katika suala la hali halisi ya taifa letu katika maeneo ya misitu. Misitu ni eneo kubwa sana ambalo ni muhimu kabisa, hususan katika utengenezaji wa vitu mbalimbali ikiwemo sekta hii ya madawati katika taifa letu. Kwa kuangalia zaidi, naona kwamba bado viwanda vya aina hii bado havipo Tanzania na bado tunavihitaji, ukiachia viwanda vingine ambavyo vile vile tunavihitaji. Je, ili tuweze kukidhi mahitaji ya sekta ya elimu, kwa sababu sekta ya elimu ukiangalia sio mdahalo pekee, sio ni taaluma tu ya aina fulani ya kumsomesha mtoto, lakini vile vile sekta ya elimu inahitaji taaluma nyingine. Je, wewe unahisi vipi katika sekta ya elimu kuhusu uwepo wa utengenezaji wa viwanda vya madawati nchini Tanzania? Na kwa hivi sasa tuna viwanda vya aina ngapi? Kama we ni mchumi, unaelewa uchumi wa Tanzania, unaelewa sekta hii, unaweza kutueleza kidogo ukosefu wa viwanda viliokuwepo au viwanda viliokuwepo vinazalisha katika kiwango gani, na tatizo hili tunaweza kulitatua vipi katika nchi yetu ya Tanzania?
Asante sana. Cha kwanza niseme tu ya kwamba nchi yetu ina shule sio chini ya 22,000 Ukichukua shule za msingi na shule za sekondari ni takribani shule 22,000, ambapo hapa sasa unazungumzia kuhusu shule za binafsi na shule ambazo ni za umma au shule za serikali. Hii inamaanisha tu ya kwamba tumepiga hatua kubwa sana katika ongezeko la watoto wetu ambao wanajisajili katika shule, na idadi ya shule imekuwa ni kubwa, lakini tunahitaji uwekezaji wa kutosha katika kuboresha namna ambavyo tunapeleka ile elimu. Na moja kati ya maboresho hayo, ukiondoa tu kuwa na walimu ambao ni bora, wana hamasa, wamesoma vizuri na wana vifaa na wanaendelea kupata mafunzo, ni kumfanya mwanafunzi awe na uwezo wa kutulia katika mazingira mazuri na kuweza kusoma. Sasa changamoto ambayo tunayo ya madawati ni sawasawa na changamoto ya walimu, yani student teacher ratio. Unajua madawati ni aina ya bidhaa ambayo baada ya muda kunatakiwa pia kuizalisha ili iweze kukidhi mahitaji. Na madawati ni sehemu ndogo sana ya uchumi mpana wa misitu. Sasa kabla hujazungumzia madawati, ili uweze kuelewa tumefikaje hapa tulipo na changamoto, fursa zilizopo, lazima tuanze kwenye sekta yenyewe ya misitu. Kwa sababu kabla ya kuzungumzia kuhusu madawati au mbao, lazima uzungumzie uvunaji wenyewe wa misitu yetu. Kuna viwanda vya uvunaji, na hivi viwanda vya uvunaji vinavuna kwa ajili ya soko lipi? Ikumbukwe ya kwamba makampuni mengi ambayo yatawekeza katika sekta yoyote, priority yao au kipaumbele chao namba moja ni kuweza kupata faida. Na katika kupata faida ni ule mzunguko wa biashara, kwamba nawezaje nikarudisha hela yangu na kupata faida katika muda mfupi. Na ndio maana ukiangalia kwa hali ya kawaida, ukiachilia mbali wale wavunaji ambao wamewekeza kwenye kuvuna kwa ajili ya kuuza, kwa mfano kuuzia TANESCO kwa ajili ya uzalishaji wa mistimu, hii kwa ajili ya kutengeneza mistimu ya umeme, ni wachache ambao wanazalisha kwa ajili ya kupeleka katika sekta nzima ya viwanda, hasa viwanda hivi vya uzalishaji wa bidhaa kama samani, iwe ni samani za ndani, za maofisini, za mashule au ni za ujenzi. Kwa hiyo utagundua kwamba biashara kubwa iko katika uzalishaji wa mistimu hii, biashara kubwa iko katika uzalishaji wa mbao kwa ajili ya ujenzi, kwa ajili ya kutengeneza viti tu kwa mtaani na kadhalika. Lakini unapozungumzia sasa kuhusu uendelezaji wa sekta nzima hii ya misitu, lazima utambue, lazima kuwe kuna viwanda mama. Viwanda mama ni viwanda vya aina gani? Ni viwanda ambavyo vinaweza vikafanya uvunaji, lakini vile vile vikayatengeneza haya mazao ya misitu kuwa katika hali ya kupata matumizi mbalimbali. Kwa sababu katika mti unaweza kupata matumizi mengi, sio matumizi moja tu kama hivyo wanavyotafuta mbao, lakini unaweza kupata kwa mfano ukatengeneza karatasi, pia ule utomvu ambao unatokana na miti pia una uwezo wa kutumika katika uzalishaji wa aina nyingine ya bidhaa kama gundi, lakini vile vile ukiangalia hizi miti unaweza ukatengeneza briquette charcoal. Briquette charcoal ni aina ya mkaa wa kisasa ambao wenyewe unatunza mazingira na upatikanaji wake una tija ukiondoa tofauti yake na upatikanaji wa mkaa ambao unatumika sasa hivi. Sasa viwanda mama havipo, na uwekezaji katika viwanda mama sio uwekezaji mdogo, ni mkubwa. Na wafanyabiashara wetu hawa ambao hawana historia ya kuwa na rasilimali, kwani pamoja na collateral au dhamana, hawawezi kukopesheka kuwekeza katika viwanda mama. Kwa cha kwanza ni kuwekezaji katika viwanda mama, kuanzia uvunaji na kupata aina mbalimbali za malighafi ambazo zinaweza zikapelekea kuwa na viwanda vingine vingi vidogo ambavyo vinachukua katika viwanda mama. Mimi nina uzoefu mkubwa katika eneo hili la uzalishaji wa samani, ambapo ni moja kati ya bidhaa inatokana na mazao ya misitu, kwa sababu kiwanda kikubwa cha kwanza Afrika Mashariki cha utengenezaji wa samani za kisasa kupitia MDF au medium density fireboard, hasa hizi furniture za kisasa ambazo unaziona kama za China katika nchi yetu, kilikuwa ni kiwanda ambacho kinamilikiwa na kakaangu Robert Edward, ambacho kiliitwa Karin Office Furniture, ambacho baadaye kilienda kuwa ni Alea Office Furniture. Sasa uzoefu wangu ulinipa upanuzi wa fikra kujua ya kwamba uzalishaji wa furniture ukoje, na sisi tulikuwa tunaagiza malighafi ambapo ni MDF kutoka Malaysia kwa kipindi kirefu sana. Na pale katika kiwanda chetu tulikuwa tuna Mashine mbalimbali ambazo zilikuwa zimeagizwa kutoka Italy za kuweza kutengeneza furniture mbalimbali, na kwetu tuliuza nchi nzima. Karibu viwanda vingi ambavyo vinauza vilikuwa vinanunua kwetu. Lakini sasa hii MDF ni aina ya malighafi ambayo ingeweza pia kuzalishwa Tanzania, lakini sisi tulikuwa tunaitoa nje. Maana ni kwamba gharama zetu za bei za furniture zisingeweza kuwa ndogo, kwa sababu kuna masuala ya usafirishaji unapoagiza nje, kuna masuala ya kodi, ongezeko la kodi, kwa linafanya mwisho wa siku ile samani ionekane kama vile ni anasa. Lakini ukifanya utafiti unagundua kwamba kumbe hata hizi MDF zingeweza kutengenezwa hapa Tanzania. Na bahati nzuri ni kwamba nimeshiriki katika mchakato wa mmoja kati ya wafanyabiashara katika eneo la misitu Tanzania, Bwana Edward Saguda, ambaye yeye aliweza kufanya utafiti wa miaka 15 kugundua nini ambacho kingeweza kufanyika kuweza kupanua soko la furniture au samani na kurudisha bei chini. Na katika mchakato ule tulijikuta tukitafuta wawekezaji kuwekeza katika kiwanda cha MDF. Bahati mbaya sana, kutokana na mifumo yetu ya fedha jinsi ilivyo, ilichukua muda sana kuweza kupata wawekezaji, lakini kwa namna moja au nyingine walikuja wa China wakaiona hiyo fursa wakawekeza kule Iringa katika eneo ambalo linaitwa Mufindi, Mafinga. Na mimi nilienda kiwandani kwao, niliwatembelea, nilikuta wanazalisha, na cha kuonyesha ukubwa wa soko hili, hawa wa China sio tu soko la ndani, lakini sasa hivi wanauza sana nje, nikimaanisha Kenya na nchi nyingine. Walikuwa wanataka pia kuenda kuuza Malawi katika eneo hilo hilo la MDF. Ina maana kwamba ukiwa na viwanda vingi vya MDF unaweza ukawa na viwanda vingine vidogo vidogo vingi vya kutengeneza sasa vitu kama madawati na furniture nyingine ambazo kwa sasa tunaagiza sana kutoka China na yanayotumika kutengeneza furniture huku China katika eneo la Fosan, ambako pia nimetembelea na juzi nilipata nafasi ya kuongea na wafanyabiashara wa China na taasisi za elimu kutoka Afrika Kusini na wafanyabiashara kutoka Afrika Kusini katika eneo la Fosan. Lakini tungeweza sisi kutumia magogo yetu kutengeneza na kusaidia viwanda vidogo vidogo ambavyo viko mtaani kukua na kuzalisha samani ikiwa ni pamoja na madawati pasipo gharama kubwa.
Asante sana ndugu Mashauri kwa maelezo mazuri sana. Labda nitarudi kidogo tu katika masuala ya viwanda hivi vya kutengeneza haya madawati. Ni kama taarifa niliyokuwa nayo, nimepata taarifa kwamba Wachina wanasafirisha magogo na wanatengeneza baadhi ya bidhaa kutoka hapo Tanzania. Kitu gani ambacho serikali inafanya juu ya taratibu hii kuhakikisha uwekezaji wao wa sekta hii unaweza kukidhi mahitaji ya kusupply hizo MDF ambazo zinazalishwa Tanzania ili kuweza kutengeneza viwanda vingine vidogo vidogo ambavyo vitaweza kutengeneza bidhaa za thamani kukidhi mahitaji ya shule zetu nchini Tanzania. Swala langu jingine la pili, ukiangalia hayo yote tunakuta kwamba je, tumegundua kwamba kwa muda mrefu sana sekta hii ya madawati ilikuwa ikifanywa Tanzania kwa kutumia miti ya aina mbalimbali ambayo inapandwa nchini Tanzania, lakini teknoloji imebadilika na mambo yamebadilika. Sasa tunataka kuona kwamba serikali inaweka sera maalum, kwa sababu tumeliona suala hili ni tatizo kubwa sana. Ingawa kuna viwanda vingine pia ni matatizo, lakini suala hili ni kubwa. Je, kwa mtizamo wako wewe binafsi kama mwana uchumi, unaweza kutueleza vipi na sera ya serikali kuagiza bidhaa za namna hii kutoka nje ni sawa au sio sawa? Na kama si sawa, kwa nini tusifanye sisi wenyewe kukidhi mahitaji yetu, kutokana na kwamba umeeleza hapo awali kwamba kuna misitu mingi na inaweza kutosheleza mahitaji ya nchi yetu. Labda unaweza kutueleza chochote hapa ndugu Paul?
Cha kwanza Bwana Amini, niseme tatizo la Tanzania kwa kweli ni kama matatizo mengi sana ya nchi nyingi za Kiafrika ambazo wamekuwa kwa muda mrefu wakiuza rasilimali badala ya kuziendeleza na kuweza kupata bidhaa ambazo zingeweza kuuzika kwa bei kubwa na kuweza kunufaisha Watanzania katika mchakato mzima wa eneo fulani, ikiwa ni pamoja na misitu. Kiuchumi unaweza ukafanya vitu vingi kusaidia ukuaji wa soko la ndani na uzalishaji wa ndani katika baadhi ya sekta. Kuna baadhi ya nchi ambazo zimeangalia maeneo ya kimkakati na wakaamua katika maeneo yale kuweza kulinda soko lake na rasilimali zake ili wazao waweze kunufaika zaidi. Nafikiri Bwana Amini unafuatilia uchumi wa Afrika, na Ghana kwa mfano ni moja kati ya nchi ambazo Zimeamua kimsingi kwamba hawahitaji sasa kuwa na viwanda vya kuweza kuwa na upelekaji wa bidhaa ya kokoa nje ya Ghana. Na swala hili niliona mimi hotuba ambayo alitoa rais wa Ghana, nafikiri alikuwa akiongea na mwenzake wa Switzerland kama sikosei, na akawa anawaambia kwamba wao kipaumbele sasa hivi ni viwanda kuja ndani ya Ghana kuweza kuzalisha chocolate. Na ni kweli nimepata taarifa kwamba hapa nyumbani kulikuwa kuna maonyesho ya Sabasaba na Wagana walikuwa wakionyesha namna ambavyo wanazalisha chocolate na wanasema kwamba packaging yao ni nzuri sana. Kwa hiyo swala la msingi ni kwamba unaweza ukapiga marufuku ukasema labda hatutaki uagizwaji wa magogo kutoka Tanzania kwenda China, lakini mimi sioni kama hiyo ni sustainable au ni kitu endelevu, kwa sababu tunaishi katika dunia, Bwana Amini Ali, ya tunaita ni ya thamani, na tunaishi katika dunia ya ushindani, na sisi tunatamani tupeleke bidhaa au tuchukue baadhi ya vitu nje ya Tanzania. Kwa hiyo ukifanya kupiga marufuku na wenzako wakakupiga marufuku, sio kitu endelevu. Lakini kikubwa ni kutengeneza mazingira ambayo haya mazingira yatafanya uzalishaji wako wewe uweze kuwa ni wa thamani na wa gharama nafuu, ili uweze kushindana na yule wa nje na kuuza kwa wingi kuliko yeye. Ni swala tu la mkakati. Kwa mfano, kama ukiwa na sera, sheria, taratibu na ukaamua sasa kuwekeza kwenye mfumo wa fedha, kwa sababu shida yetu sisi kubwa ni mfumo wa fedha, na hichi ndicho watu wanatakiwa kujua. Kama mfumo wa fedha haumpi uwezo mfanyabiashara wa kuweza kuwa na kipato cha kuagiza teknolojia, maana teknolojia ipo hapa China, ipo Afrika Kusini kuna teknolojia, ukienda Marekani kuna teknolojia, lakini unaipataje hii teknolojia? Lazima una uwezo wa kuiagiza teknolojia. Kwa hiyo kuna haja ya serikali kuangalia namna ya kuwezesha upatikanaji wa hii mitaji kwa urahisi, ili watu waweze kupata teknolojia, wawekeze katika viwanda mama. Na kama inakuwa ni ngumu kwa mtu mmoja kuwekeza katika kiwanda mama, basi serikali inaweza ikaingia ubia na sekta binafsi, inaitwa ni PPP, Public Private Partnership, ya kuwekeza katika viwanda mama. Ina maana yenyewe inakuwa inapata, tunaita ni kama vile gawio katika viwanda hivyo vya uzalishaji. Lakini faida yake itakuwaje? Kuna aina ya misitu ambayo tayari kwa Tanzania ni muhimu na inatakiwa sana katika uzalishaji wa bidhaa, hasa bidhaa hizi za mbao. Kwa maana yake ni kwamba kama tutaweza kuamua kutengeneza viwanda mama, tukawa na teknolojia ya kutosha, alafu tukaweza kuwekeza viwanda hivi hasa katika maeneo ambayo tayari yana upatikanaji wa malighafi za aina hii, nchi yetu itakuwa rahisi sana kuzalisha kwa gharama nafuu na kuweza kuuza katika maeneo mengi, kwa sababu ikumbukwe tayari serikali imewekeza katika mifumo ya usafiri. Sasa hivi nchi sehemu nyingi za nchi zimeungana, maeneo mengi yanafikika kwa urahisi kwa sababu ya rami. Serikali imetengeneza SGR, na wengi wanajua kwamba katika usafiri dunia nzima, hasa wa mizigo wa gharama nafuu, ni reli, na tayari reli tunayo. Lakini cha tatu, pia tumekuwa na changamoto za nishati, nikimaanisha uzalishaji kwa bei nafuu, kwa sababu gharama za umeme ni kubwa. Lakini kuna bwawa hili la Mwalimu Nyerere ambalo tayari linafanya kazi. Kwa hiyo kama tayari una miundombinu ambayo inakusaidia wewe kuzalisha kwa bei nafuu, unachotakiwa kukifanya ni kutengeneza mkakati wa makusudi wa kuwa na viwanda mama. Ukishakuwa na viwanda mama, utawezesha sasa uzalishaji katika ngazi za chini, kwamba leo nikienda kwa mfano Mwanza, unakuta kuna watu ambao wao wanachukua malighafi katika kiwanda mama ambacho kimeshawatengenezea katika mfumo ambao wao wasingeweza kutengeneza, alafu wao wanabobea katika kuzalisha hizi bidhaa sasa za kawaida. Sasa hapo unazungumzia bidhaa nyingi. Kwa mfano, unapozungumzia meza, kuna meza ambayo ina mchanganyiko wa mbao na mchanganyiko wa chuma. Haya, kuna meza ambayo unaweza kukuta ina mchanganyiko, kuna viti ambavyo vinaweza vikawa vina mchanganyiko wa mbao na mchanganyiko wa plastiki. Lakini zaidi ya hapo unaweza kukuta kuna aina fulani ya mbao ambazo zinaweza zikajenga nyumba ambazo hizo nyumba zikatumika kama maeneo kama temporary structures au tunaita ni kama mabanda ya muda mfupi kwa wafanyabiashara. Ikumbukwe nchi yetu inakuwa, lakini bado upatikanaji wa maeneo ya kufanya biashara ni hafifu sana. Ukija kwenye nchi kama China utakuta kuna vibanda ambavyo vimetengenezwa kwa mbao, vingine vya chuma barabarani. Ina maana kwamba uwezo wa kuwasaidia watu wengi zaidi kuingia katika sekta ya biashara inakuwa ni kubwa. Sasa mimi ninachokisema tu ni kwamba unaweza ukawa na kiwanda mama, lakini kama mfumo wa fedha bado hautoi nafuu kwa watu kuwekeza katika viwanda vidogo vidogo, Ikawa na tatizo. Na ningependa tu kuambia Bwana Amini Ali, nachoshukuru tu ni kwamba serikali sasa hivi imekuja na mkakati maalum ambao uko chini ya benki yetu ya Tanzania BOT, na mkakati huu ni kuangalia maeneo makubwa manne. Eneo la kwanza ni katika elimu ya fedha, yaani Watanzania wapate elimu ya fedha, wajue umuhimu wa kuweka akiba, wajue jinsi ya kupata tunaita ni kama bidhaa za fedha kama mikopo katika masoko ya fedha na masoko ya mitaji. Lakini vile vile kwenye uchumi pia, mkakati huu unataka kwenda nchi nzima kuangalia maeneo ambayo watu wanaweza wakawekeza katika nchi yetu. Nazungumzia rasilimali ambazo zinapatikana maeneo ya migodi kwa watu ambao wanataka kuwekeza katika madini, maeneo ya misitu kwa watu ambao wanataka kuwekeza katika mbao, maeneo ya uzalishaji wa kilimo na kadhalika. Lakini cha nne pia, cha tatu pia ni katika eneo hili la digital economy, kwamba sawa unaweza ukawa na bidhaa zako, lakini unawezaje ukaziuza? Watu wetu waweze kuuza katika mfumo wa kidigitali badala ya kutegemea kuvuka mipaka na kuuza. Na mwisho ni katika eneo la sera, tunawezaje kuwa na sera ambazo zitasaidia nchi yetu katika upatikanaji wa mashine, teknolojia pamoja na mitaji. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha ya kwamba mradi huu utakapokuwa ukifanyika, tutaanza kuona upatikanaji wa baadhi ya vitu ambavyo kimsingi mwanzoni ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo utakuwa na upatikanaji wa aina ya mahusiano kati ya nchi zetu na wazalishaji wa teknolojia waweze kuzileta Tanzania, kwa mfano China. Tutakuwa pia tuna watu ambao wanajiunga katika vikundi ambavyo vinaitwa mambo ya fedha clubs, na lengo lake sio kama vikoba. Lengo lake ni watu hawa kuweza kupata elimu katika eneo la fedha, uchumi na viwanda, ili tuweze kuona kwamba unapoenda mikoani, kwa mfano unapoenda labda tuseme kule Chunya, kule Mbeya, ukute kuna watu ambao wameungana pamoja, wamepata teknolojia, wamefungua kampuni na wamewekeza katika uzalishaji wa madini. Uende kwa mfano kule Mtwara, ukute kuna watu ambao wanafanana kama na Wachunya, lakini wao wamewekeza katika utengenezaji thamani katika korosho. Ukiwa na viwanda hivi nchi nzima katika maeneo madogo madogo, uchumi wako utaenda sambamba na uchumi wa nchi kama Vietnam, nchi kama China, nchi kama Korea, nchi kama Malaysia, ambazo zenyewe ziliangalia kwamba wanawezaje wakapeleka viwanda vijijini na vile vijiji vikageuka vikawa ni miji kutokana na uzalishaji. Kwa mimi naamini bwana Amini kwamba miaka 5 ijayo tutakuwa tumefika mahala ambapo tunaweza tukawa tumepata dira hasa katika uzalishaji kupitia rasilimali ambazo Mungu ametubariki.
Nakushukuru sana ndugu Paul kwa maelezo mazuri. Tuko katika ukingoni wa suala la mahojiano yetu ya leo, na labda katika kumalizia katika kipindi hichi nitakuwa na masuala mawili tu kwa kipindi, kwa kuweza kuyajibu kwa kifupi sana. Je, unaonaje suala la human capital, yani watu katika taifa letu katika sekta hii unalionaje? Tukiwa na viwanda kama hivi, tuna watu ambao watakuwa wachapa kazi katika viwanda hivi au bado tutahitaji wafanyakazi kutoka nje? Na vile vile katika kuangalia sera ya serikali, hususan Wizara ya Elimu. Wizara ya Elimu ndio wizara mama ambayo itakuwa inapokea aina fulani ya vifaa vya thamani. Je, hii wizara iko tayari vipi kushirikiana na wawekezaji au wazalishaji katika masuala ya kupokea vifaa vya thamani katika shule zetu, na vile vile kuwa katika makubaliano maalum ya kufanya biashara na viwanda hivyo?
Asante, nashukuru. Kwa kifupi tu niseme ya kwamba nachoamini mimi serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wamekuwa wakishirikisha sekta binafsi kupitia TPSF pamoja na TNBC au Tanzania National Business Council, na wanashirikisha wadau katika sekta zote ikiwa ni pamoja na misitu katika kuona nini kinaweza kufanyika katika nchi yetu. Na kwangu mimi sioni kama Wizara ya Elimu wana shida katika kukuza wazalishaji wa ndani hasa katika maeneo haya madawati. Nachokiona mimi ni kwenye uzalishaji wenyewe pamoja na sera za manunuzi. Sera za manunuzi zinatakiwa ziwe zinatoa fursa kwa wazawa kutengenezewa tunaita ni kama vile demand, kutengenezewa hamu ya kuwekeza kwenye sekta hiyo.
Kwa sababu bado watu wetu ni wa chini sana au ni wadogo sana kwenye uzalishaji. Kwa hiyo kama sera za manunuzi hazina kipaumbele kwa wazawa, watakuwa siku zote wanashindwa kupata nafasi za kufanya hiyo kazi. Lakini sera zetu za ununuzi zikiweza kuboreshwa na kuwa na mkakati maalum wa kusaidia wazawa kufanikiwa, itakuwa ni rahisi. Hii imefanyika kwenye construction. Nilikuwa naongea na mmoja kati ya wabunge wa Tanzania, Bwana Eric Shigongo, Mheshimiwa Eric Shigongo, na alipigana sana bungeni kuhakikisha kwamba kile kiwango ambacho kilikuwa kimewekwa katika mifumo yetu na sera ya kwamba zinapokuja swala la tenda, tenda zote ambazo zinazidi kwa mfano bilioni 5 kuwa ni international tenders iongezwe mbele, yani ifike mpaka kwa mfano bilioni 75, ili Watanzania ambao ni wengi waweze kupata fursa ya kuzitumia hizi nafasi za ugavi wao kwanza, na kuweza kupata tunaita ile ni nguvu ya kukusanya mtaji na kufanya tenda kubwa. Yani bilioni 75 ziwe ni tenda ambazo wazawa wana uwezo wa kuzimudu na kuzifanya badala ya kufikia hatua ambayo lazima upeleke kwa wageni. Kwa hiyo wizara ya elimu naona haina shida, na vile vile kwenye uwekezaji wa rasilimali watu, mfumo wa elimu sasa hivi umeboreshwa, mitaala yetu imepewa nafasi ya kuwa na mkondo unaitwa mkondo wa amala. Mkondo wa amala ni maana yake ni kwamba mwanafunzi akifika darasa la 7 ana uwezo wa kuamua kwenda katika polytechnical schools, yani vyuo vya ufundi, kuweza kupata utaalamu na kuwa mbobezi, tunaita ni mastery. Maana yake ni kwamba tutakuwa na vijana ambao watabobea katika sekta mahususi kwenye uzalishaji wa mashine, mitambo, viwanda na ufanyaji kazi. Changamoto ambayo naiona kubwa ambayo mimi na wewe inabidi tuifanye ni kutengeneza au kubadilisha mindset za watu wetu, mindset za kutokufanya kazi. Bado Watanzania tuko wataratibu sana. Ni watu ambao tunapenda mafanikio lakini hatuna haraka. Na unajua Bwana Amini, katika dunia ya kibepari timing ni kila kitu. Tukiweza kubadilisha mindset kupitia program kama za kwako hapa, naamini zitaenda sambamba na mikakati ya serikali katika kuweza kutatua matatizo yetu ya kiuchumi.
Nakushukuru sana. Tuna mengi ya kuongea, lakini tunataka kumalizia mahojiano yetu ya leo kwa kuweza kukupa fursa ya mwisho kabisa ili kuwapa watazamaji wetu au wasikilizaji wetu, nini ushauri wako wa mwisho katika kuhakikisha kwamba sekta ya viwanda, hususan katika viwanda vya aina hii, kwa sababu viko viwanda vya aina nyingi hapo Tanzania, nini ushauri wako kwa serikali? Nini ushauri wako kwa wawekezaji? Na nini ushauri wako vile vile kwa taifa katika eneo hili, ili tuweze kuwa na uchumi bora na maendeleo endelevu?
Asante. Mimi nafikiri ushauri wangu ni ule ambao huwa nautoa kila siku ya kwamba hakuna kitu muhimu kama utafiti. Dunia inabadilika kwa kasi sana kila siku, na hata bidhaa pia zinabadilika kwa kasi sana. Leo hii madawati ambayo yanatengenezwa Marekani, ukienda mwaka kesho unaweza kukuta ni madawati tofauti, na wakati mwingine unaweza kushangaa kunaweza kukaja madawati ambayo hata hayatengenezwi kwa mbao, kwa bidhaa nyingine tofauti kabisa, na huo ndio ubunifu. Kwa hiyo tuamini katika kufanya utafiti, na utafiti unaanza kwa udadisi wa mtu mmoja mmoja, na unaanza kwa kuwa na hamu ya kupata taarifa. Tuna bahati kwamba 80% ya watu wetu wako katika mfumo wa simu hizi za mikononi au mobile technology. Ina maana sasa hivi kupata taarifa ni jambo jepesi. Unaweza ukasikiliza Kidodi podcast, unaweza ukafuatilia YouTube. Watu wajengewe tabia ya kufanya udadisi, wafanye tafiti na wajikite katika masuala ya msingi badala ya kuingia katika vyombo hivi hasa vya social media na kufanya umbea na kusutana na kulalamika na kushtaki. Tujifunze kufanya udadisi, na tukianza kuwa na hiyo mindset, ndiyo ambayo mindset pia watakuwa nayo viongozi wetu. Maana viongozi ni wakina nani? Wanatoka huko huko mtaani, si ndio? Na tukifanya hivyo, mimi naamini inawezekana siwe leo, lakini baada ya miaka 5, miaka 10 tutashangaa ubunifu ambao utakuwa unatokana na watu wetu ambao wako shule na ambao wako nje ya shule. Kwa sababu masuala ya utafiti ni masuala ambayo hayajalishi umesoma hujasoma. Kila mtu ana uwezo wa kufanya utafiti, na katika utafiti huo anaweza akaja na ubunifu ambao ukatutoa hapa tulipo tukaenda mbali zaidi.
Nakushukuru sana ndugu yangu Paul Mashauri kuweza kuja katika kipindi chetu cha leo hichi maalumu kwa ajili ya kuzungumza sekta ya viwanda, na nashukuru sana kwa kuwepo kwako hapa. Asante sana na kutakia kila laheri hapo ulipo nchini China.
Tutakutana kwa mara nyingine katika vipindi vingine. Na ndugu watazamaji wetu, tumefikia tamati ya kipindi chetu cha leo kuzungumza na ndugu yetu mchumi, ndugu Paul Mashauri, ambaye ameeleza mambo mengi muhimu kuhusu sekta ya viwanda, hususan katika sekta ya viwanda vya kutengeneza thamani nchini Tanzania. Nakushukuru sana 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 ndugu Mashauri kwa mahojiano hayo mazuri kabisa, na tunakukaribisha kwa mara nyingine ufike katika studio yetu au katika podcast yetu ili tuongee mengi zaidi kuhusu taifa la Tanzania na uchumi wetu. Karibu sana ndugu Mashauri katika kipindi chingine. Asante sana.